Come on, come on. Okay, sawa. Namba zako tuna na Lent D, namba yangu unaweza ukaiandika hapo haraka haraka. Namba yangu ya simu ni 0714250356, 0714250356. Hiyo ndo namba yangu. Okay. Bwana, hiyo ndo namba yangu. Yeah. Okay. Kila kitu kiko sawa kumbe. Bwana, hiyo ndo namba yangu. Yeah. Nilikuwa na test kwanza mitambo. Sawa. Anyway, nawezaje kuunganishia mkataba wa ngoma by Aida nitoka Sumbawanga? Mkataba wa ngoma, kwanza lazima ujue ngoma anafanya nini. Lakini unaweza ukawacheki kwenye website yao, umeona, then wakasimamia kazi zako, au unaweza ukazisimamia wewe mwenyewe manually. Kwa hiyo unaweza ukachukua namba ambayo nimehitaji hapo ni 0714250356, 0714250356. Hiyo namba unaweza ukaicheki ukaniuliza swali lako nikajaribu kuelekeza. Ni vitu gani nizingatie mimi kama photographer ili picha zangu ziweze kuwa nzuri na za kitofauti? Cha kwanza kabisa una balance vizuri mwanga. Mwanga kwenye picha ndo kila kitu, ukiachana na mambo ya location nini, lakini kitu cha kwanza ni uweze kumaster mwanga wako vizuri. Ukisha master mwanga na mazingira yalivyo, basi kila kitu kinaweza kikaenda poa. Kingine, piga picha zako kwenye raw format, kwa sababu raw format inakuwa ni rahisi kuedit na zinakuwa na details za kutosha kiasi kwamba chochote unachotaka kufanya unaweza ukafanya. Anyway, sawa. Musa Production, swali lako uliza. Okay, bro, mimi ni kitu gani muhimu vya kuzingatia katika kushuti na simu? Cha kushuti na simu, cha kwanza kabisa hakikisha una shoot kwenye pro mode. Smartphone zetu nyingi siku hizi zina pro mode, kwa hiyo hakikisha una shoot kwenye pro mode kwa sababu ina picha, unaweza ukafanya setting nyingi tofauti tofauti. Kingine cha kuzingatia, hakikisha unaepuka mitikisiko mitikisiko. Kwa unaweza ukatumia stabilizer tofauti tofauti ambazo kuna gimbal za simu, kuna stendi za simu, kuna mbinu nyingi nyingi tu za kutumia uweze kushuti na simu. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo. Umeona? Cha tatu, tumia computer kuedit. Unaweza ukaedit vizuri tu hivyo. Pia zingatia sauti na light ni muhimu. Kama hauna lights basi tumia natural light. Unapotumia natural light haikucost chochote. Maana natural light ni zile light za na mwanga unaotokana na jua au mwanga kama ni ndani basi umewasha taa. Kwa hiyo zingatia hivyo. Kama huwezi kununua zile basi hakikisha unavyotumia natural light unamweka mtu karibu na dirisha nini na vikorokoro vingine hivyo, zingatia hayo. Asante kwa mafunzo Joff Mwarongo, nashukuru sana. Anyway, tunakuja na naomba kufahamu kuhusu copyright claim ina madhara gani? Je, inashusha performance ya channel? Hapana, copyright si cha claim haishushi performance ya channel. Kaka, mimi nina shida moja, nafanya kazi zote ila kwenye swala la design rangi za video nimeshindwa, nianzie wapi? Naomba mwongozo. Design ya za rangi za video sijajua sasa unatumia program gani katika kuedit, lakini tuassume unatumia Adobe Premiere Pro. Kwa kama unatumia Adobe Premiere Pro, basi hakikisha unatumia Lumetri Color, na katika chaneli yangu humu kuna video ambayo nishaelekeza jinsi ya kutumia Lumetri Color katika kufanya color correction na color grading. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Ni plugin gani nzuri kwenye kumix vocal? Eliud Grashon. Kwangu mimi kama unatumia let's say Cubase au FL Studio, tumia Wave Bundle. Wave Bundle mule kuna makorokoro mengi sana. Kuna ma vocal rider, kuna vocal rider, alafu kuna kama Maserati, makompresa na makorokoro kibao ambazo unaweza ukatumia katika kufanya nani hii, kufanya mixing za vocal. Othman, nimeomba naombi ya YouTube ya Nayo nusu monetization ina wiki ya pili sijajibiwa, inakuwaje hapo kaka? Othman Maalimu, swala zima la monetization kujibiwa huchukua muda, inaweza ikachukua siku hata miezi. Kwa hiyo naomba tuwe mvumilivu, kwa sababu wao wenyewe ndo wanajua channel yako ina shida gani sehemu, kwa wanajaribu kupitia ili wakupe jibu ambao ni sahihi. Bro, mimi ni photographer, nilikuwa nauliza nitumie Windows 10 ya mwaka gani ili niweze kuwa faster katika kuedit video. Tumia Windows 10, Windows 10 toleo la mwaka 2018 na kuendelea, iko fresh. Akbar Ndizeye K, sijajua kio namaanisha nini. Ene Othman Shujaa, habari Rich, kwenye AdSense eneo la address 1 na address 2 unajazaje? Address 1 kwenye AdSense, address 1 unajaza location, yani eneo ambalo upo, kile kijiji na mtaa na kitongoji ndo unajaza. Alafu address 2 kama una PO box ndo unajaza pale, ndo maana tofauti hizo address 1 address 2. Poa. Je, kwenye beats ni lazima nipige codes? Sio lazima upige codes, ni wewe mwenyewe tu creativity yako ambapo unaweza ukafanya kiasi kwamba beats yako ikasikika imeshiba, lakini mara nyingi sana watu tunapiga chords kwa sababu pia zinajazia mziki na kutoa magepu yale ambayo tungeyatarajia yawepo. Okay. Ngoja niangalie kama kuna swali nimeliacha. Okay. Asante kwa mafunzo, nashukuru sana. Okay. Nikifanya rendering kompyuta yangu inakuwa nzito sana na ina ukubwa wa Core i5 RAM GB 8 na graphics 2 GB. Sasa una bwana Majenzi TV, unajua swala la rendering ni ugonjwa mkubwa kwa madesigner wote. Kwa hiyo siwezi kusema unarenda kitu gani, ningejua na unarenda kitu gani ningeweza kusema kwamba anyway kwa issue kama hiyo lazima, lakini kiufupi kompyuta yako hiyo kama ni Core i5 RAM GB 8, kama unarenda kuwa nzito ni kawaida, kwa sababu kwa mfano After Effects ili iweze kufanya kazi kwa ufasaha inahitaji angalau GB 16. Premiere Pro ili iweze kufanya kazi kwa ufasaha inahitaji GB 12 kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo hilo ni swala la kawaida. Ndio maana nawashauri watu upgrade kompyuta zenu kadri unavyoweza. Unaweza ukaenda GB. Mimi mwenyewe hapa kompyuta yangu ninayotumia kwenye masuala ya rendering ambayo ni desktop ina RAM GB 32, lakini haimaanishi kwamba nikirenda haichukui muda, inachukua muda kutegemea na uzito wa hiyo project, vitu kama hivyo. Okay, ngoja tuende na maswali mengine. Mimi akaunti yangu ya YouTube nimeapply, nifanyeje nipate wadau? Sijaelewa. Okay. Na pale walipoandika post code kwenye kujaza form baadaye ya address 1 address 2, kama hauna PO box unajazaje? Kama hauna PO box unaweza ukaacha plain au ukaandika ya mtu ambaye unamwamini ni jirani yako au mtu wa karibu, au unaweza ukaandika ya taasisi au ya shule au ya msikiti au ya kanisa, unaweza ukaandika ambalo uko karibu nao na unawaweza, ili kama kukitokea tatizo lolote YouTube wakawasiliana na wewe kupitia hiyo PO box, basi inakuwa ni rahisi wewe kuwauliza. Okay, na kwenye issue ya postal code, postal code ni namba ya utambulisho wa kila mtaa. Kila mtaa duniani inakuwa na postal code yake na au kijiji au mkoa. Kwa mfano kwa sisi watu wa Dar es Salaam postal code tunatumia 11,000, maanake 11000 000. Kwa hiyo inategemea na mikoa. Kuna mikoa mingine inatumia 14,000, kuna nyingine 10,000, 20,000. Kwa hiyo cha msingi ingia kwenye website ya TCRA. Ukishaingia hapo ulizia postal code zinakuwa zimeandikwa, mle itakusaidia. Anyway, twende kwenye nyingine. Ukiwa na mashine yenye 1.5 GB graphics card unaweza kufanya 3D motion. Yep, unaweza ukafanya, ila kama kutakuwa na project ambayo itahitaji GPU hapo kidogo ndio itakuwa ni changamoto, kwa maana hiyo 1.5 GB ya graphics card itafanya, lakini kama project itakuwa ni nzito sana, kuna uwezekano ika crash au ikakugomea. Sawa. Ibrahim, vipi malipo yako huwa unapokea kila mwezi ama vipi? Well, malipo ni kila tarehe 21.
Kwa hiyo inategemea kama haijafikia kiwango hicho cha hela ya kutoa, utasubirishwa mwezi ujao wataunganisha. Ndio jinsi ninavyofanya kazi. Sawa. Bwana Akbar Mzie, ni lazima kupiga chords kwenye beat? Sio lazima. Ni ubunifu wako tu. Je, kuna uwezekano wa kurekodi vocal pasipo sound card na vocal ikatokea vizuri? Yep, unaweza ukarekodi lakini lazima uwe na mic ambayo iko kwenye mfumo wa digital. Kwa mfano, mimi hapa natumia mic hii ambayo ni digital microphone, inatumia USB, ina sound card ndani yake. Lakini pasipo hivyo huwezi kurekodi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi ninavyoongea hapa natoa vocal, sauti ambayo ipo kwenye mfumo wa analog. Sasa sound card kazi yake ni kuzibadilisha analog wave za sauti ziwe katika mfumo wa digital ili kompyuta iweze kuzidetect. Kwa hiyo ndo maana yake ndio hivyo. Kama una sound card inakuwa changamoto. Hashtag hazisababishi kukataliwa kwenye monetization. Ibrahimu Bongo Unity. Bro, mimi nilikuwa naomba kujua mafunzo ya kuedit video na photo. Bongo Unity mafunzo yapo, kuna package zipo zinauzwa shilingi 20,000 unalipia, unatumiwa kwa email, unajifunza. Ukiwa na swali unaniuliza mwalimu. Ya ndio hicho naweza nikakusaidia. Okay, Jibrizi mkuu, nimechelewa kidogo ila swali langu ni kwamba Element 3D ni kila nikiapply ili iweze kutumia inanipa error. Shida ni nini? Kipi nifanye kutatua tatizo? Sasa kuna changamoto kama hizo zipo nyingi, watu wengi zinakuta Element 3D inasumbua. Cha kwanza kabisa, Element 3D ni plugin ambayo inachagua graphics card. Kwa hiyo kama unatumia graphics card ya Intel ama AMD, hilo ni tatizo la kawaida. Kwa hiyo lazima ufanye kazi nyingi sana kuweza kutatua, ujaribu kuinstall tunaita driver tofauti tofauti mpaka iwe compatible. Cha pili, inawezekana unatumia Element 3D ambayo haiendani na toleo la After Effects. Kwa mfano, unatumia Element 3D ambayo ilitengenezwa kwa ajili ya kufanya kazi kwenye After Effects ya CC 2015, alafu unatumia CC 2020 au na 19, inaweza ikafanya kazi lakini ikawa ina crash crash au haileti chochote. Kwa hiyo lazima uhakikishe toleo unalotolea Element 3D linaendana na toleo la After Effects. Cha tatu, hakikisha umeupgrade driver vizuri na umetia tiki kwenye GPU kwamba After Effects tumie GPU. Yeah, hivyo kama una maswali zaidi unaweza ukanicheck DM nikakujibu. Napenda sana kazi hiyo, kama ingekuwa na uwezekano nikutumia unisikilize unikosoe. Sawa, utanitumia. Fanya tutorial ya Zuchu Sukari nitafanya. Nikitaka niende live niwe na vifaa gani na gharama yake bei ikaje? Unachohitaji ni kamera na encoder. Umeona, kamera na encoder. Encoder zipo za aina tofauti tofauti, lakini kwa bei haraka haraka zinaanziaga 500,000 mpaka milioni 10 huko na kuendelea, inategemea na uwezo kuchukua kamera ngapi kwa wakati mmoja. Ada yako waga ni shilingi ngapi? Ada ya kujifunza nini? Sijajua nini kujifunza nini. Ngoja niangalie maswali. Maswali mengine ni yapi? Kuna logo kila nikijaribu kuitrace inakisika rangi kuwa white. Hiyo logo yako ibadilishe kwenye mfumo wa black and white, itumbukize kwenye Photoshop, ibadilishe kwenye mfumo wa black and white. Au kama hivyo haiwezekani, basi hakikisha rangi logo yako inakuwa ni nyeusi, rangi nyeusi tu, halafu i-export kama PNG, ipeleke kwenye Adobe Illustrator. Utakapofanya tracing tatizo litaondoka. Sample zipo bwana producer Elia, sample za reggaeton zipo, unaweza ukacheck tu online ukatafuta, lakini mimi pia na sample pack ambayo inauzwa shilingi 15,000 ambayo unajipatia, inakuwa na makorokoro yetu. Tena hiyo uzuri sio kwamba ni reggaeton tu, kuna masample mengi ndani, reggaeton, zuku, lumba, afropop, afrobeats, hip hop, R&B na kadhalika, zipo nyingi. Naweza kupata Element 3D ama 2020 na Mac. Kwa bahati mbaya siwezi kusema bwana Nyangumi, siwezi kusema kama nani hii ipo au haipo, kwa sababu mimi bahati mbaya situmii Mac, lakini ukitafuta mtandaoni unaweza ukapata. Mafunzo nafanyaga, lakini sasa mara chache chache nafanyaga, lakini mara chache chache sana, kwa sababu niko busy. Okay.
Expand 2, expand 2, 5,000 tu ndugu yangu, 5,000 tu ya bando. Okay. Kaka, mimi nipo natamani niwe mwanafunzi wako na somo kubwa ninalohitaji ni kuhusu kutumia Magic Bullet. Magic Bullet unataka uitumie kwa ajili ya kufanyia nini? Naendelea kusoma maswali bro, mimi ni mafunzo. Anyway, sawa. Kingine nachotaka kusema guys, nashukuru sana kwa kuwepo katika community hii kwa sababu mwezi kama huu, mwaka huu tumetimiza miaka 5 toka nianze kufanya tutorial katika mtandao wa YouTube, imetimia miaka 5. Maana yake tutorial ya kwanza kabisa katika YouTube channel yangu niliposti mwaka 2016 mwezi wa pili. Kwa hiyo huu ni mwezi wa pili mwaka 2021, maana yake tumetimiza miaka 5 toka ni post video ya kwanza ya tutorial katika channel hii. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu, umeona. Lakini pia comment zenu, mawazo yenu, ushauri wenu umenikuwa ukinifanya niendelee kuwa bora zaidi na kufanya ni miongoni mwa channel nzuri zaidi kuzifuatilia kwa watu wanaofanya graphics design. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na pia ndio maana nikasema ngoja niende live niweze kuwashukuru wadau wote ili muweze kufahamu hilo. Kingine, muambie ndugu jamaa na marafiki ambao mnajua kabisa ni muhimu kujifunza haya mambo nayokuwa nawafundisha waweze kuja kujifunza. Umeona, pia muendelee kuwashawishi wajiunge nami katika channel hii ya YouTube ya Richstar, kwa sababu na vitu vingi sana nataka kufundisha, kwa sababu pia miezi kadhaa iliyopita mwaka jana nilifunga channel, kwa channel nimerudisha, lakini bado haijasimama inavyotakiwa. Kwa hiyo nahitaji nguvu yenu pia katika kushare, kuwasambazia ndugu jamaa na marafiki ili tuweze kusimama kama tulivyokuwa tumesimama awali. Microphone nzuri kwa ajili ya vocal ni ipi? Microphone nzuri, mic yoyote ya condenser ni nzuri. Kwa mfano kuna Behringer B1, B2, C1, C2 au Rode mic NTA 100, zote hizo ni microphone nzuri. Inategemea na bajeti yako umejipangaje. Habari za muda huu, nataka tu kujua kusajili channel TCRA kwa content za mafundisho ni shilingi ngapi bro? Kusajili YouTube channel TCRA kama unafanya tutorial au unafundisha au unafanya mambo ya dini ni shilingi 500,000 kwa mwaka, jumlisha shilingi 100,000 ya fomu, kwa hiyo jumla inakuwa ni shilingi 600,000. Pamoja lazima uhakikishe una vile viambata ambavyo wao wenyewe wanavihitaji. Viambatanishi mpaka sema viambata. Bro, nina channel ila sijasajili kwa TCRA, je, nisisajiliwe? Kwenye channel yangu kuna video nimeandika jinsi ya kusajili YouTube channel, naomba uiangalie, utaelewa process za kupitia na vitu gani unatakiwa uwe navyo. Graphics card zinapatikana TZ? Ndio, graphics card zinapatikana nyingi tu, hela yako tu, ila zinazopatikana ni za desktop. Bro, natamani kuwa mwanafunzi wako. Sawa, mwanafunzi lipo tayari mwanafunzi wangu, sababu umeona unanifuatilia. Umeona, kama na maswali, mawazo, maoni unaweza ukaniuliza, niko open muda wote. WhatsApp group, WhatsApp group. Ingia kwenye Instagram yangu. Instagram yangu ni www.instagram.com/richstartz. Ukishaingia hapa kwenye Instagram yangu, nimeweka linki pale kwenye bio, nimeweka linki ya kila kitu. Unataka kujiunga kwenye WhatsApp group la graphics, ilipo pale, linki ipo. Unataka kujiunga kwenye WhatsApp group la FL Studio lipo. Unataka ku download free sample, free plugin, unataka kujiunga kwenye premium membership, kila kitu nimekiweka hapo katika linki moja. Kwa hiyo ni kazi ni kwako. Sawa. Anyway, nahitaji graphics card ya laptop, naipata wapi na bei gani? Ndugu yangu bwana Joche Training, graphics card ya laptop kuipata ni ngumu sana, ni ngumu sana kwa sababu Laptop nyingi graphics card zake zinakuwa ni on board, zimechomelewa kwenye motherboard. Kwa hiyo maanake ukitoa graphics card umeharibu kompyuta. Kwa hiyo inakuwaga ni changamoto kuzipata. Okay. Natoa ushauri kwa graphics designer anayeanza kufanya kazi, vitu gani awe makini asivifanye na vitu gani muhimu afanye kama anayeanza kazi ya graphics design. Cha msingi kama graphics designer unayeanza kabisa za graphics design. Cha msingi kama graphics designer unayeanza kabisa kujifunza au kufanya, hakikisha unajifunza mbinu mpya, mambo mapya yanayohusiana na graphics design. Pia jifunze business skills. Nimegundua wengi sana ambao wanaanza hawana business skills kuweza kujua jinsi ya kutafuta wateja, jinsi ya kunegotiate na wateja, kuelewana bei, huduma zao, kupanga bei ya huduma zao, jinsi ya kutafuta motivational, jinsi ya yani vitu vingi sana hawajui kuhusiana na upande wa biashara, kwa sababu ndio kuwa graphic designer mzuri sawa ni mzuri, lakini kama hujui kujitengenezea mazingira ya kuwa na soko, mazingira ya kuweza kuuza, kupata pesa ni bure, kwa sababu usipopata pesa huwezi kununua kompyuta, huwezi kununua mouse, huwezi kununua vitu vya ziada ambavyo vitafanya ukue. Kwa hiyo lazima ujifunze hivyo vitu. Hiyo live yako unatumia simu ama kamera? Hapa natumia kompyuta kwenda live, ambapo natumia kamera ya laptop ndio natumia kwenda live. Bwana Ibrahim, kati ya AI na PS ni ipi best kwenye graphics card? Inategemea unafanya kazi za aina gani. Kama unafanya designing za vitu unaweza ukatumia sana Illustrator, lakini ushauri wangu tumia zote, kwa sababu kuna sehemu utahitaji ukate picha, utahitaji adjust mwanga kwenye picha hivyo. Kwa hiyo utahitaji ukate picha, utahitaji adjust mwanga kwenye picha hivyo. Kwa hiyo ni bora ukatumia zote, lakini binafsi kama binafsi, software ambayo naitumia sana kwenye design za vitu kama logo, business card, posters, letterhead, mabango, huwa natumia Adobe Illustrator. Kwa hivyo. Okay, ni jinsi gani unaweza kuelewa aina mbalimbali za muziki kwa producer anayeanza? Kwanza hakikisha unalitrain sikio lako liweze kusikia vitu vizuri na vitu vibaya na kujua na vitu vyote, vikorokoro vyote. Kingine jifunze code theory, music theory, basi ushamaliza. Mariamu Avanda, bei ya kusajili YouTube channel ni kiasi gani? Mariamu Avanda, kusajili YouTube channel ni inategemea unafanya vitu vya aina gani. Kwa mfano, kama unaposti tutorial, unaposti mafundisho, unaposti elimu, unachohitaji ni kuwa na shilingi 600,000. 100,000 ni ya form, application form, 500,000 ni ada ya mwaka, ambapo mwaka ujao tena utailipa, mwaka ujao tena utailipa. Ndo hivyo. Kama unaposti mambo ya habari, media za nani hii, basi wewe unahitaji kiasi cha shilingi 1,100,000. Nadhani swali lako nimelijibu. Hii ndo postal code ya Dar 11,000. Kama mimi nipo Dar za hii sio ndio Othman. Kama uko Dar unajaza 11,000, maana yake 11 0 0 0 0 ziwe tatu. Sawa. Amos, mkuu, jinsi gani na nafaidika baada ya kujifunza beat making ikiwa sina ofisi? Kama una ofisi, tengeneza beats, tengeneza ofisi za online, maana yake media, link up na wasanii, tengeneza connection na wasanii, tafuta sehemu ambako utaweka beats zako, iwe ni YouTube, iwe ni kwenye TikTok, iwe ni kwenye website, zipromote, uza, ingiza pesa kama ninavyofanya. Jinsi gani naweza kuelewa hasa hii swala tayari. Je, kuna vipimo maalum vya kufanya music studio setup hasa monitor? Hakuna vipimo maalum, lakini mara nyingi sana hizi monitor zipo na tunasema nini, zipo na level fulani hivi. Ukiwa una monitor kubwa sana alafu una chumba kidogo, zitakufanya mziki wako usikike vibaya, kwa sababu monitor mara nyingi zinahitaji ni kutoka producer alipokaa na zinapowekwa. Kwa hiyo ndio maana watu wanashauriwa kama una chumba kidogo, tafuta monitor ambazo ni inchi 5 mpaka inchi 7. Kuna chumba cha size ya kati, tafuta monitor kuanzia inchi 7 mpaka inchi 8. Una chumba kikubwa kabisa cha kutosha, nunua monitor makubwa yale inchi 9 mpaka inchi 11, kwa vitu kama hivyo. Adobe Dimension tutorial zake zipo, bei yake ni shilingi 20,000. Namba yangu nilishahitaja pale. Kama mtu una swali, una maoni, una mapendekezo, naandika namba yangu hapa ni 0714 250 356. Hiyo ndo namba yangu, ni text WhatsApp, nitakujibu. Naomba tu tuwe waungwana, tusipige sana simu usiku, maanake kuna wengine wanalalamika siwajibu, simu sipokei, lakini kiungwana tu unajaribu kuwa muungwana. Nakuta mtu anapiga simu saa 8 usiku, saa 9, saa 7. Hiyo ni mida ambayo kiungwana, kusema kweli, simu yako kupokea inakuwa mtihani, kwa sababu na mimi ni binadamu. Kuna muda mwingine nakuwa nimepumzika, niko napumzisha akili baada ya siku ndefu. Kwa hiyo piga mida ambayo unaona kabisa muda huu mtu atakuwa na yupo free, yani kwa mfano saa asubuhi, saa 3, saa 4 na kuendelea. Ukipiga night call siwezi kupokea. Au ni bora pia ukatuma tu message, nikiamka nitakujibu. Mimi nina swali, ni kitu gani muhimu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ili kurekodi tutorial? Na mimi nina channel YouTube, ila kweli kwamba kama hujasajili nafungwa au nakamatwa? Kama una YouTube channel hujasajili, channel haifungwi. Hakuna mtu yoyote mwenye mamlaka ya kuweza kuifunga channel yako isipokuwa ni YouTube wenyewe au wewe mwenyewe. Kwa hiyo kinachotokea tu unakamatwa, kama hujasajili unaambiwa tu ulipe faini milioni 5 au uende jela miezi 12. Kwa hiyo utachagua kipi ambacho unaona kwako ni ahueni. Kingine kwenye YouTube channel, anza na ulichonacho. Tuna smartphone zetu zinarekodi vizuri sana. Anza na ulichonacho, tumia smartphone kurekodi. Umeona, unatumia hata simu kwenye kuedit. Sio lazima mpaka usubiri upate hela ununue kamera sijui nini, unachelewa. Okay, sawa. Ngoja niangalie swali lingine, nasemaje? Nafurahi kujifunza vitu vingi sana kwako. Nashukuru sana Bwana Aslina Tech. Endelee kuangalia maswali mengine. Okay. Nashukuru sana wadau mmejoin na mimi hapa, na soon hivi nita sign out. Namba yangu ndo hiyo hapo, kama una swali unaweza ukanitext hapo WhatsApp nikakujibu. Ngoja niangalie maswali mengine. Okay. Anyway, kwa hiyo ndio hivyo wadau, nashukuru sana kwa kuweza kujiunga nami. Bunda mjini, ngoja nifunge nisije nikakamatwa. Of course, kwa sababu wakikukamata bwana hawanaga huruma. Jela miezi 12 au kulipa milioni 5. Kwa hiyo unaweza ukakuta wewe una channel, YouTube channel yako, labda unafanya tutorial, unaweza tutorial unalipa tu 600,000. Najua ni pesa nyingi sana, lakini hebu fikiria ukikamatwa unalipishwa milioni 5, inakuwa inauma. Kwa hiyo jifikirie pia unatoka familia gani, unatoka katika mazingira gani. Je, ukikamatwa ukiambiwa ulipe milioni 5 utakuwa nayo? Kwa hiyo ni maswali ya kujiuliza. Unaona? Hela za kusajilia YouTube unalipa kwa YouTube wenyewe au serikali ya nchi yani? Laizek Chazi, hela unawalipa TCRA ya Tanzania. YouTube hawalipishi, wametengeneza platform itumike bure. Ni application ipi nzuri kwa ajili ya screen recording? Hazipo nyingi, kuna OBS Studio, kuna Bandicam, kuna Camtasia hizo.
Ni application nzuri kwa ajili, okay, bro, kwa graphics design au online TV kwa anayeanza itabidi aanze kutumia kompyuta yenye uwezo gani? Ah, I say. Sasa inategemea, lakini tafuta Core i5 au Core i7, RAM GB 8, 2 GB graphics card na kuendelea. Mwisho Beats, nashukuru sana, asante sana bro, Mungu akulipe heri inshallah, nashukuru sana. Je, na YouTube inalipaje kwa views kama views K1000 ni shilingi ngapi wanalipa? Sawa. Anyway, Mariam Avanda, YouTube jinsi wanavyolipa, wanakulipa pesa kutokana na views zenye matangazo. Kwa hiyo tuassume umepata video ambayo imeonwa na watu 1000 na yote hayo matangazo yakaonekana. Kwa upande wa nchi za wenzetu wanalipa kuanzia $5 mpaka $3 kwa views 1000. $5 mpaka $3. Kwa maana yake ukifikisha views 1000, tuassume $5, $5 kwa kibongobongo ni sawa na shilingi 12,000 za Kitanzania kwa views 1000. Umeona? Za jumla. Lakini kwa Tanzania unaweza ukapa, kwa hiyo views 1000 pesa ambayo unaweza ukalipwa ni shilingi ni $3 mpaka 0, yani kuanzia 0 mpaka $3 hapo katikati wanaweza wakakulipa kwa views 1000. Kwa hiyo maana yake ukipata views 100,000 ambayo kwa mwezi labda ukatengeneza views 100,000 unajikuta una $100 ambayo ni sawasawa ni 230,000 kwa vitu kama hivyo. Nadhani umenielewa. Nikosoe. Sawa, producer Elia unaweza ukanitumia. Okay. I say nashukuru sana, sikutegemea kama mtaweza watu wengi hivi mtajoin channel ya mtajoin. Okay. I say nashukuru sana, sikutegemea kama mtaweza watu wengi hivi mtajoin channel ya mtajoin katika hii live, kwa sababu ni muda mrefu, na ninachotaka kusema tu ni kwamba sasa hivi kila Jumamosi tutakuwa tunaenda live. Kwa hiyo unabidi uweke akilini mwako, kichwani mwako, uwe unaandaa maswali, kwa sababu kama nimeshtukiza hivi kwenye live ya leo, lakini nashukuru Mungu nimepata maswali mengi sana, mengi sana ambayo sikutarajia kama nitayapata. Kwa hiyo pia naomba tuendelee kusubscribe, kama hujasubscribe channel yangu subscribe, umeona, ili uweze kujifunza zaidi. Okay, naomba Bwana Inspiring Records uliza swali kabla sija end up live kwa sababu muda umeenda, muda umeenda sana. Uliza swali, uliza swali. Kwa ndo hivyo ndugu zangu, na ni ushauri wangu tu, kama una YouTube channel na hujasajili, naomba tu ukaisajili kwa sababu yani watu wanakamatwa, watu wanakamatwa sana, kwa sababu serikali ya awamu ya tano ni serikali ambayo iko macho sana. Umepotea Bwana Kristo CMG, nimerudi, nimerudi sana, nimerudi sana, naombeni tuendelee kuwa pamoja sana, nimerudi sana, naombeni tuendelee kuwa pamoja kama zamani. Kwa sababu ya mamlaka yetu ya Tanzania inakwambia huwezi kufanya YouTube channel kama haujasajili. Kwa hiyo nikabidi niweke taratibu sawa ili niendelee kuendelea. Okay, unaweza kwenda live kwa video iliyorekodiwa. Emma Lelembo, ndio unaweza kwenda live. Record video, iedit, iandae, unaweza ukaenda live. Okay. Nashukuru bro, nimejifunza vitu vingi kutoka kwako, nashukuru sana na mimi. Okay, bwana Inspiring Records Media, nasubiri swali lako ili niweze kukata hii live kwa sababu tayari tumetumia takriban dakika 36. Kwa hiyo nasubiri swali lako chap chap hapa ili niweze kumaliza hii live. Tutaenda tena live tena. Nipende tu kuwakumbusha kwamba ingia kwenye Instagram yangu, ingia kwenye Instagram search Richstar. Ukishaingia kwenye Richstar pale ni follow, alafu uliza swali lolote unalohitaji kule. Ukiuliza swali nitakujibu kwa haraka zaidi. Hii unifungue YouTube channel, sawa, inawezekana, tutawasiliana. Anyway, Tumebakiza dakika 3 niweze ku end live kwa sababu itakuwa zimetimia dakika 40. Kwa hiyo kama una swali unaweza ukauliza chap chap hapo. Namba yangu angalia kwenye chat hizi nilizo comment hapa. Why do you think wanaingilia sana hata vitu ambavyo vijana wanafanya na faida pia? Mwisho Beats, siwezi kujibu hili swali kwa sababu nadhani unafahamu. Serikali sasa hivi iko macho. Hata mimi hapa ninavyoenda live kuna watu wanajua naenda live. Okay. Swala langu la mwisho, kwa baada ya miezi 12 unailipa. Kila baada ya miezi 12 unailipa 500,000. App ya kuedit video kuna Premiere Rush, kuna Filmora, hizo ndo nazozijua. Kuedit picha Lightroom. Naomba ufanye tutorial ukichambua kazi za subscribers. Sawa, nitalifanyia tutorial. Okay, ni ipi unaweza kwenda live kwa ambayo umerekodi, yani app gani unatumia? YouTube tu YouTube kuna sehemu inaitwa Premiere. Kwenye Premiere ukienda kwenye Premiere pale ndo manake naenda live wakati ulisharekodi hivyo. Naenda kwenye YouTube upload video, utakapotaka kuirelease naenda sehemu ya publish now, kwenye publish now tia tiki Premiere. Ukienda kwenye Premiere utaseti muda ianze kuruka saa ngapi, ikifika muda huo itaruka. Okay, sawa. Tumebakiza sekunde chache. Nashukuru sana jamani kwa kuwa live na mimi. Tutakutana tena wakati mwingine. Hakikisha weka ratiba yako kujua kwamba Richstar anakuwa live kila Jumamosi jioni mida kama hii. Kwa hiyo na lakini pia hii video nitaiacha itakuwa live, utaniuliza maswali, utacomment pale swali lako na tukutane tena wakati mwingine. Bwana Mzungu online app naziandika hapa hizo hapo, kuna Premiere Rush na Filmora